Kwa majina naitwa Nuru Fundi, ni mwalimu wa Feza, nafundisha Kiswahili. Leo tumepokea mwaliko kutoka kwa Mama Eliza. Nashukuru, alhamdulillah, tumepata mwaliko huu. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka kwanza, na sisi pia tuliohudhuria Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka. Katika mwaliko kama huu mimi nachukulia ni jambo la kheri na lenye busara, kwa sababu pindi unapoalika watu na kutoa, Mwenyezi Mungu anakuzidishia neema. Kila mtu anaposema alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu, unazidishiwa nini? Baraka. Pia katika mialiko kama hii inaleta umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano kivipi? Mfano, watu ambao hawakutani sehemu moja na kufanya warsha au kufanya kama futari, wanakuwa watengana, information zinakuwa haziendi vizuri. Lakini kama watu wakiwa wanaalikana, wanabadilishana mawazo eneo fulani, wanaelimishana nidhamu hivi na hivi, kwa hiyo inaleta mshikamano na amani. Lakini sambamba na hivyo, mwaliko huu pia tunashukuru Feza kwa kutualika. Lakini hii inatokana na nini? Hii inatokana kuwepo na ushirikiano mzuri baina ya Feza na wazazi. Yaani leo Mama Eliza asingeweza kutualika sisi kama tungekuwa hatuna ushirikiano naye kama sisi wana Feza, lakini jinsi tunavyowakea vizuri wazazi, tunaishi nao vizuri na watoto wao tunaishi nao vizuri, hivyo wanapata moyo mpaka kutualika majumbani mwao. Kwa hiyo nje ya kufundisha kama Feza, lakini tunaishi kijamaa, tunaishi kiundugu kupitia wazazi. Pale shuleni kwetu njia ambayo tunatumia ili wanafunzi waweze kufaulu zaidi, kwanza tunawaweka sana bize katika masomo. Yaani majaribio kwetu pale kama nyumbani, kila siku testi, kila Jumamosi testi, yani majaribio yanapamba. Kwa yale majaribio au mitihani inawafanya wanafunzi kuwa tayari muda wote kupambana, lolote litakalotokea mtu yupo tayari anapambana nalo, kama mtihani anakuwa tayari kufanya. Kwa hiyo kupitia mitihani mingi mwanafunzi anakuwa na maswali mengi, hivyo hata akiingia katika mtihani wa mwisho inamfanya wewe kuwa rahisi kuweza kufaulu vizuri. Pia discipline nayo, yani nidhamu, katika upande wa nidhamu pia wanafunzi wanaelimishwa vizuri, japo shuleni kwetu hatuchapi, lakini tuna namna ya kumwelimisha mtoto, kwenda naye taratibu mpaka anajikuta anaelewa na anakuwa katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo njia kubwa tunayotumia pale ni mitihani na watoto kuwaeka tayari muda wote, kama mtihani ukitokea waweze kufanya. Pia vitu vya Feza vipo katika mpangilio ulionyooka. Hakuna eti jambo leo tumepanga hivi, kesho utawala ikabadilisha ikawa hivi. Yaani pale vitu vipo katika Kiingereza wanasema ipo systematic, yani kila kitu kimepangwa. Kwa hiyo ile inamfanya mwanafunzi na yeye anajua kwamba hapa muda huu natakiwa kwa darasani, nikishatoka darasani muda huu natakiwa niende dom, na hakuna chance ya kucheza. Yaani mwanafunzi hana chance ya kucheza. Kwa sababu gani? Anajikuta na kazi nyingi. Kwa hiyo mtoto ukimpa muda mwingi wa kurelax au kupumzika, inamfanya anasema si nitasoma baadaye, muda nao. Lakini kwa pale kwetu tunawapa wanafunzi mazoezi, kwa Kiingereza homework wanasema, tunawapa mitihani wanafanya, consultation tunaweka. Kwa hiyo inafanya mwanafunzi muda wote anafikiria kazi fulani sijaimaliza, kazi hii sijaimaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta ana mambo mengi na ana maswali mengi na ana majibu mengi ambayo ameyafanya na mnamjenga yeye kuweza kufaulu zaidi na zaidi.